Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Tupo katika mwendelezo wa stori au hadithi tukufu kabisa ya safari ya Isra na Miiraji, safari ambayo ni moja kwa mbili, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kwa usiku mmoja na kuweza kurudi nyumbani kwake kwa muda mdogo sana, kiasi akawa ameweza kuamka asubuhi na watu wa Maka baada ya kwenda masafa ya mbali zaidi ambayo alikuwa akiaminika kwa wakati ule kwenda mwezi na kurudi mwezi, yani kutokea Maka mpaka Jerusalem. Sikwambii kwenda mbinguni ambapo ndio kuna umbali zaidi, lakini alikwenda kwa muda mchache sana. Tulieleza matukio kadhaa ambayo alikutana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani, matukio kadha wa kadha ambayo yakawa ni mafunzo baadaye kwa Waislamu ambaye mimi na wewe sasa ambao tunapaswa kuyafuata. Lakini baada ya safari ile ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika mji wa Baitul Maqdis au ule msikiti wa Masjidul Aqsa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na malaika Jibril wakateremka katika buraku na wakamfunga mnyama yule katika kikufu au kisehemu ambacho walikuwa wakimfunga manabii kadha wa kadha ambao walikuwa wakimpanda au kumtumia buraku kama usafiri wakija hapo katika sehemu ya msikiti huo wa Aqsa, ambapo alipokuwa akimpanda vile vile Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akimfungia hapo pia. Baada ya hapo akaingia msikitini na pakaadhiniwa na mwenye kuadhini, kisha pakakusanyikana watu ambao walikuwa sura tofauti tofauti, ambapo inasemwa au inaripotiwa kwamba walikuwa ni manabii, kila nabii ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyempeleka. Baadhi yao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta wamerukuu, wengine wamesujudu, wengine wamekaa, wapo ilimradi katika aina tofauti tofauti za kufanya ibada ya swala. Kwa hivyo baadaye katika riwaya nyingine pia inaelezwa walikuwepo pia na malaika katika miongoni mwa jopo lile, kama ilivyoripotiwa pia katika riwaya nyingine kwamba alitoa idhni malaika Jibril, kwa sababu ndio malaika ambaye ni kiongozi wa malaika wote. Kwa hiyo wakateremka kutoka mbinguni na wakaswali pamoja na mtume, wakateremka ili waweze kuswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa swala imekimiwa na pakawa kila mmoja sasa hajui nani atakayetangulia mbele kwenda kuswalisha. Na yupo wakati huo baba wa binadamu wote Nabii Adam alayhi salam, yuko pia Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini malaika Jibril akauchukua mkono wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia swalisha. Na hii pia imekuwa ni miongoni mwa sababu za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitwa Imamul Mursalina wal Anbiya, kwamba yeye ndiye imamu wa manabii na pamoja na mitume. Kwa hiyo akawaswalisha siku ile, na baada ya hapo ikawa kila nabii sasa akaanza kumsifu Mola wake kwa sifa nzuri kabisa. Kisha ikafikia zamu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsifu Mola wake, akamsifu kwa sifa njema kabisa ambazo mpaka Nabii Ibrahimu akasema, kwa sifa hizi nzuri namna hii alizomsifu Mola wake huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi akawaambia faddalakum Muhammad, amekuzidini Muhammad kwa namna nzuri aliyosifu kumsifu Mola wake. Kwa hivyo baada ya hapo tena akawa wale malaika wakawa wamepewa ruksa ya kuondoka, na baada ya hapo sasa ndio ikateremshwa ngazi. Mambo mengi yakapita, lakini kwa ufupi ikateremshwa ngazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda katika ngazi hiyo iliyojawa na kila aina ya vipambo, ambapo hupita roho za wanadamu kwenda huko mbinguni, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipangia nafsi hizo au roho hizo kwenda. Kwa hivyo akaenda katika wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na huko akawa anakutana manabii tofauti tofauti ambao insha Allah tutakuja kuwatizama katika kipindi kijacho, ambapo tutafanya hitimisho la hadithi hii nzuri tukufu ya Qisatul Mi'raj. Nikusihi tu ni kwamba pahala ambapo panasomwa visa hivi, panaelezwa visa hivi, ni vyema ukajumuika nayo ukasikiliza, kwa sababu utapata mengi sana ya kujifunza, mengi sana ambayo yatakuzidishia imani yako na Uislamu wako kwa ujumla. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo.